Umse nimeshindia kumwambia aache kuja kwa kijamain hivo kunitoa tu hivo hivo. Unajua kama mzazi mtoi anashindia amekuangalia, ana dadi unaenda wapi, inabidi nimesema huyu mse ni mgonjwa anampeleka hosi. Ni kama tu na kitu ndo mtoi asianze kufeel kama namwacha.
Unasema mse, unajua nakaa ni kama unani point so.
Eh, si ndio? Ah, huyu nani, huyu Uhuru Kenyatta
Anafanya ufunze mtoi, anafanya ufunze mtoi tabia mbaya.
manze.
Hawezi ambia mtoi akae home na wewe unatoka toka.
Kama parent unajua mtoi ni handbag. Kwanza kama mimi ule kijana wangu anakwanga handbag. Hata mlami anajua. Mi huenda na huyu mtoi mahali popote. Unaona, as a parent mi babangu hakuwa anaenda na mi mahali. Ule mzee juu tulikuwa tunamuitisha tu mavitu switi sijui nini.
Natoka tu siku ya Christmas peke yake.
Speaking of excuses, unajua budangu ilikuwa inafika Friday.
Bana sikia Chrissy.
Najua ni ile wiki sana naenda kukutana na wazee. Alikuwa ananiambia nimeenda kinyozi kila Friday, alikuwa anaendaga kinyozi kila Friday, lakini akirudi mtaani hajanyoa, unashindwa form.
Ulikuwa wapi mzae?
Ulikuwa wapi?
Imagine.
Anyway, before tuendelee zaidi jo, acha watu wajiintroduce.
Lakini
Tuko na guest leo kwa show mpya. Drum roll.
Hi guys, naitwa Juliet. Nimefurahi kuwa hapa.
Karibu sana. Manze si tunafurahi sana uko hapa.
Karibu, karibu. I hope itakuwa of meaningfulness to
Karibu mzee.
Yeah.
you.
But so huyu guys ameongea mzae wake alikuwa anaendanga, anatoka, anaenda mahali, anarudi akiwa kwa mavitu, unaona? Lakini hajanyoa, aliwaambia anaenda kunyoa, si ndio? Sasa ukiwa mbigi ndio unaanza kurelate na hiyo story.
Yeah.
Juu ma pressure zinakuanga zinakupiga. Hawa zaidi ma unsung hero. Ni kweli?
Kabisa.
Juu ma pressure yenyewe walikuwa wanapitia na si yenye tunapitia sahi.
Kweli.
Na wako na machama kama wamadha ati kwenda kudiscuss issues za hao ama nini.
True. Hawako na podcast.
Alafu wako na podcast kama sisi.
Eh, ngori.
Na imagine budangu akiambia mamangu sasa niko na stress, sijui nitapata wapi school fees. Una imagine babako akiambia hivyo masako, sina school fees.
Anaweza hata mtoka.
Yeah, ilikuwa ni kesi. Hawa si ni unsung heroes. Tunafaa kwanza tuonge tu hiyo maneno.
To appreciate mzee.
Two big ups.
Big up.
Big up our fathers.
Not only dads, hata our moms. Kuna wale pia waliplay a role in our lives.
Yeah.
But wenyewe tufocus na mabuda walikuwa wanapitia na waongei.
Bana. Most of the time you'll find that sisi, my youth, every end month tunasemanga ukipiga budget, your budget inakuanga ni how food, inakuwa ni how food fee, wa mama.
Fee.
Hiyo tuitangi hivyo, tunaitanga
Oh.
Mama.
3%.
Oh.
Inaitagwa 3% entertainment.
3% ni entertainment. Sasa mali unaipeleka sasa, hiyo it's up to you.
Oh. Naharibu.
Kama ni wamama.
Oh.
Wamama ni pande yako, na ule ni.
Sawa.
Mi hucheza golf in store.
Alafu mimi naenda kustyle dread.
Oh. Mi hupeleka tu kanisa.
Iko under entertainment.
Go under entertainment, sawa. Entertainment and then chama ya mamako. Our mothers lazima ikuange hapo. It's either ni chama ama kuna kakitu tu unatumianga mama, si ndio? Ni saa ngapi si hutumia dad?
By the
Unajua huyu mzae ni stressful sana ukiona mzee huku anatoka daily haumuoni daily, so unajuanga, tulikuwa tunajuanga ai mi babangu hata simuonangi akuangi, but in real sense ameenda kutafutia. Najua amekutafutia, wewe unajuanga ni mama na provide, so unajuanga mzae tu ni kukunywa, ni mtu
onekanagi.
bana. Naona kama wasi wanakuwaga wameneglectiwa na juu mi nafika huko
Unajitetea mapema.
najitetea mapema mtu yangu.
Wakiona umetoka umepotea, si entertainment.
Si entertainment, ni podcast ama hakuna 3% ama natafuta ama kinyozi.
Kinyozi, kinyozi.
Kinyozi.
Kinyozi siku hizi tunapapaswa, useme kinyozi.
Kusema kinyozi siku hizi unachoma.
What do you think your dad may make an impact in your life?
Bigi sana. Bigi sana. Mi nimemwatch through very, very many different phases in my life. To start with, nikiwa younger, much younger, hakuwa, alikuwa na work UG. So, siwezi sema alikuwa absent, juu alikuwa na come sometime na akikama na show out. Anatubolia. So unajua ukiwa mtoi unafeel hiyo ndio.
Oh.
Alafu akamove from that, akawork tena Kenya.
And later on after hapo akakuwa laid off. So hizo ni kaa phases tatu. Na zote kitu nilinotice naye ni mresilient sana, na hajai ile babaika, ile kutishika ati life inanipiga chenga sana ati mpaka anaitake it out on us as the kids or my late mom. Alikuwa tu ana maintain na ana play role yake, hatukuwa ikosa. Yeah, that's the beauty of it.
Me actually, I can say, when I was growing up, sikuwa naona hiyo impact as a kid. Nilikuwa naona like mom ndio wako. The late pia, eh? My mom is the late. So nilikuwa naona like my mom is always there, where's my dad? Alafu in one of our episode actually, kawe ni view umekuwa ukiwatch, we were brought up in a barrack. So my dad was a soldier. Na ni wasahau kuwa anakaa kwa nyumba sana. Kidogo umeitwa mission, umeenda like for 6 months, that's like half a year.
Man.
So naona mom is always there. But in real sense, hiyo absence yake ilikuwa na play a huge impact. Because at the end of the day ni kutuprovidea. Fees ni yeye, hayuko lakini inalipwa.
Inalipwa, yeah.
So like it made a huge, huge, huge impact in my life.
Which means hata uko but ukiwa mjunior ulikuwa unajuanga tu mi mzae, my dad, yeah, afanyangi kitu, ye ni kuenda tu.
But ukisha grow up like you are an adult, but then you realize alikuwa na play hata kama yuko the absenteeism and everything, but impact alikuwa na play is just equally same to your mom.
Ah, nice, nice.
Me, I tend to think, by the way, the biggest right, imeenda blank.
The biggest building. The biggest building.
Okay, anyway, the biggest impact nimepata na mzae has been as late as
Mzee alikuwa afikiria Murife tu.
Impact
Ndio inarun kwa
Don't
Murife
kichwa.
Akili yake tu iko kwa Murife.
impact imepotea hivyo sasa for long hivyo.
Manze, nimeenda blank, bro.
Na encyclopedia sasa mzee.
Yeah.
So I think the biggest impact nimekuwa nayo, it has been as late as item election.
Aha, acha tusicheke, atapotea.
Okay.
Item election, kuna time tumekuwa home, but then unaona mzae ametoka na hakuna kitu kwa hao. Unaget? But atatoka na utaona huko sure kama mtapata the next meal. But atatoka nje na at the end of the day utasikia ka M-Pesa kameingia. Ni aje? And then mother anauliza, kuna kakitu kameingia? Kakitu kameingia. So unapanga hiyo budget. So unakaa hapo and then unajiuliza manze, huyu msee ametoka kwa hao. Huko sure penye atapata hiyo the next nini? Atapata the next cash.
Yeah.
But ame struggle. Unaona? Na kakitu kameingia.
Akaikam nayo.
So it's some of those lessons that you learn that manze, these guys go through a lot to provide, but there's a lot of things that you don't see behind the scenes. Yeah. So, yeah.
Interesting.
Mzae alikuwa anawacheza.
But unajua, but hata mimi nilikuwa
Alikuwa na hiyo pesa hata before atoke nje. Sasa alikuwa anatafuta excuse.
anacheza psychology. Lakini unajua msee alituambiaga alikuwa anaishi Narok.
Anatafuta excuse ya kutoka.
Unakumbuka kwa season fulani alituambia walikuwa anaishi Narok. Budako alikuwa ama alikuwa wanaitwa nini, mabandit ni? Okay, but we appreciate your dad.
Yeah.
Hiyo ni amazing.
All jokes aside, yeah.
Na wewe sasa jua ulikuwa baby girl kwa mzae. Najua ilikuwa smooth.
Me for starters, mi nilikuwa daddy's favorite girl.
Ala.
Just for starters. But kitu yenye now ninakuja ku appreciate ni, I mean, my dad education wise alikuwa na make sure, just as you guys said, amelipa school fees, uko na uniform, pale umeshine ukiwa shule nini nini. But I remember at one instance tulikuwa tu tunatembea around estate to home, mimi, my mom and my dad. So mzae ako mbele 'cause I don't know, ni machali.
No,
African men.
I'm sorry.
hakuna venye tunaweza nini, inachoma.
Eh?
Ya, mboche nafinyanga macho ataniona.
So either way, babangu alikuwa mbele and then mi na mama tuko nyuma, story nini nini. So catcalling. Like, watu wakaanza kutu catcall nini nini. Because if you see my mom, anakaa a little bit young.
Okay.
So ile kutuchongoa nini nini, kusumbua. So my dad alisikia. Anakajam, like he was so furious and he came back. Ikakuwa sa ni story. Ile kupashana nini nini, ikafika point kidogo ikuwe vita.
Oh.
So I think my biggest takeaway from that is he showed us what protection looked like.
Oh, nice.
He showed us that You guard your women in a certain type of way, regardless.
That's true.
Like for him, hakuwa anataka kusikia ni wewe ulianzisha kukatiana. Obviously it wasn't you. I mean, it wasn't me or my mom, but he didn't want to know. His first instinct ilikuwa protect my women, protect my girls.
True.
And I think that's not something that is really appreciated in by our fathers. Like we take it for granted. Like I mzae lazima ni take care, but kuna wazae wenye wako huku nje wali they don't do that. But there are people who actually do it.
True.
So,
That's very true. Yeah. Hiyo ni awesome. We budako ashai kuhug, by the way? Nikuulize.
By the way, ashai Eh.
Budako ashai kuhug? Budako ni father. Na we budako, we of course amekuhug.
Oh, hujaihagiwa, mimi nishahagiwa na mzae.
Walai. Budako mwenye najua ule soja.
Hiyo moja bro.
Hiyo ilikuwa tu upigwe bare ya mgongo.
Maybe alikuwa ametoka mission, lakini ilikuwa like, so like umekaa bila kumuona like for a whole year. Mazee ilibidi.
Na budako ashai kuhug?
Mi kwanza niko na very interesting story, bro.
Ya venye alikuhug.
Mimi
Ulikimbia?
Akainua kamguu juu.
Akapop.
Ikap.
Cheki.
mnanipiga tu mabanta hapa hivi.
Cheki, wacha Abedi aongee.
Wacha, acha.
Abedi.
Yeah. So kuna hii time tumekuwa home, mzee anaenda function, so tumepigisha luku, amekaa fiti. Akitoka kijani nikamshow, "Mazee dad, hii luku kama utafika mtaani na nini, kama utakaa mtaani na hujapata message yote, wewe ni show." Hiyo time nilikuwa msick. Mi nimerudi, nilikuwa msick, nilikuwa na malaria hivi, so nilikuwa namaliza dozi yangu ya mwisho. Mzee amerudi kijani, amerudi amenishow kwanza, "Ni aje, dozi yako imeisha?" Nikamwambia, "Eh." Akaniambia, "Basi niko na mali yako hapo." Wapi? Hapo kwa co-driver. Kwenda kushika hapo hivyo nikapata yenyewe kuna mahali safi hapo. Nikamuuliza form, akaniambia hiyo luku iliweza. Akanipea kahigi, akaniambia, "Mazee, my son, unafaa uendelee hivyo."
Huo mzae, mi budangu ile siku aliniaga alinishika hivi kunipiga. Unajua ke hiyo ile unashika hivi na buda. Yaani alinihug.
Mko mnacheza reso kwa keja.
Kuniua, mi mzae alikuwa ananikili.
Mpaka unajiuliza kaa we ni wake.
Mi budangu alikuwa ananipiga na kaivi najiuliza hapana.
Brock Lesnar.
Mi niliadaptiwa. Lakini alikuwa ananilove juu nilikuwa too stupid. So hiyo siku nilifanya ufala, ilibidi tu amenihug hivi akanipiga ka.
Lakini
La alafu besi yangu naye akaniambia hiyo siku stima ilizima. Budake akamhaga kidhani ni mboches. Ati na hiyo ndo siku budake ashaimhug, unaona? Akidhani
Sasa obvious.
but wacha niache ufala, unaona?
Ngoja, acha.
Atajua ni yeye juu ashainiambia huyo mambo.
Big up.
Lakini asubscribe, eh.
Difo subscribe.
Acha tusikie Mlami atatuambiaje.
Until the last last days, vile tu reconcile nini nini, but waga sinaga mambo mob kusema kuhusu budangu, sinaga.
Mambo. Ah, nice. But unajua uzuri ulimuona,
Kuna hiyo.
Yeah.
uzuri muli reconcile na anakulove ni ile tu alikuwa mtough. Unajua kuna mabuda wenye hawajui ku express love kwa sababu ya maybe childhood zao.
Yeah.
Na mabuda wetu wengi hawajui, they don't know how to express their love. They know that the only love I'm supposed to give you is when I'm providing.
I'm providing for you.
Yeah.
I'm providing, you eat, umedress, umenini, umeenda shule na ni upass.
Okay. That's it. Yeah.
Hiyo tu.
Juu yenyewe pia ulikuwa ukikosa kupass mtu wangu.
Kiboko.
Kidevu, mi mzae angenikill. Kwa sababu mathematics. Na babu, na mabuda wote walikuwa number 1.
Wote.
Exactly.
Wote.
Hadi nilikuwa nashindwa hawa mabuda.
Wote.
Kwani hakunanga number last kwa hao mabuda wote, unaona?
Man, hakuna mtu ashai admit alinini, but mi nakumbuka nikiwa primo, mi mzae tulikuwa nakaa naye chini ananifunza mao mbaya sana.
Huo si basi CRE ajui.
Na sasa nilikuwa nalemewa, naenda kwake, mzae ni msharp, alikuwa ananionyesha zile method alikuwa anatumia wakigrow.
Kana jua mawa ajui CRE for real.
Unaenda unaandika hiyo kwa exam, mode anakuuliza, "Kwani mzee aje? Hii kitu hii, aka kasaina kachoragu hivi."
Umekuwa mzee tangu utotoni.
Unajua kuna venye hao walikuwa wanachoraga ile division sign na venye si ilikuwa nachora ilikuwa different.
Different.
So vitu kaa hizo, but alikuwa msharp.
Whatever.
Mi naweza sema yeye ndo alicontribute kwa education yangu, not only by paying, but alikuwa nani. Nakumbuka kuna siku tulikaa chini, nakumbuka zile vitabu za mao hapa nyuma zilikuwaga na multiplication table. Amenibaia kitabu.
Kuna ile difference ulikuwa nayo ukiwa na, ilikuwa ni Kasuku brand ama ni karatasi.
Kasuku, yeah.
Una feel yenyewe ni kitabu ya ukoo.
Karatasi Kasuku.
Nyinyi wadosi.
So unaambiwa, nimekununulia kitabu na utumii. Hebu hizi nyuma imeandikwa nini hata sijui. Alikaa chini na mimi na belt.
Multiplication.
One times one.
3 times nini hivyo.
Bang.
Ninadunda cha.
Kiboko.
Nakwambia hiyo usiku nilikuwa ni, by the time inafika asubuhi nilikuwa najua multiplication table yote.
Hadi wa leo.
Oh, budake
Manze.
Kwani buda mi budangu tulikuwa navurugana na yeye sana story ya nywele.
buda huyu alikuwa Profesa Anyang' Nyong'o. Prof. Oh, nani father?
Alikuwa anapendanga nikuwe mneat kuchana nywele nini.
Wakoloni.
Alikuwa ananivuruga mbaya.
Sasa hiyo umeweka dread.
Sina maana.
Ulichukia tu kichana kutoka kitambo.
Sitaki kuchana.
But ushe mtumia do.
Mzae namtumiaga na anazusha. Funny thing.
Kwa nini?
Kuna time naweza tumia mzae do aniambie zi wewe ndo unaineed. Mimi nishakamilisha. But kuna time ataniambia yenyewe
Imekauka.
Niko pabaya.
imekauka na nda understand, ndamjenga. Mzae anatakaga kunionyesha ile ya jenga watu wako kwanza before mimi.
Yeah.
Hebu tupigie baba huyu makofi.
Professor.
Because
Nakumbuka kuna hizi viatu tukiwa primo tukigrow, wacha saa venye kila msee alikuwa anavaa Toughees nini, mzae alikuwa anapenda hizo. Mzae by the way alikuwa anapenda kuthrift, mnaweza sikizana mlami.
Wallahi billahi mimi ni mtumba.
Apendi vitu za duka mpya mpya, mtush anatambua mtush.
Soko.
Ngozi.
Nakumbuka tulikuwa naendaga Gikosh na mzae. Area ya maledha huko maviatu tunatafuta. Kuna viatu fulani zilikuwa zinaitagwa kickers. Zilikuwa na sole ya raba. Side ya right iko na kanini ka green, ya left iko na red I think. Alafu ilikuwa ni leather juu. So hiyo kiatu ukivaa kutoka class 1 unaweza fika nayo class 5. Haishangi.
Aish.
Sasa ilikuwa ikienda kuchapa ama imekuwa ndogo ndo mzae ana replace na the same same. So kuna time tumeenda naye amenibuyia kiatu mpya. Alafu tukirudi home, ye tunapitia kwa fundi fulani alikuwa hapo mtaa, alikuwa anashonaga viatu. Ye achukue yake ya job imetoka kushonwa. Hiyo kitu ilini teach a lot. Like alisacrifice mi akanibuyia mpya, ya kujibuyia, alishonesha yake. Aliipiga kiraka.
Nice. And
Hiyo kitu iliniteach a lot sana.
true, because the sacrifices they make, the sacrifices our dads make, zinakuwa zimetubuild, ni venye zinakuanga ni back end. Unajua back end ndo inakuanga inakubuild kabisa. As much as walikuwa wakali, walikuwa wanatubuild in a way. Wewe umetumia dad do? Ushaitumia dad do?
Umenimulika.
Na lazima.
Umenimulika.
Ala.
Baby girl, baby girl, baby girl.
Hakuna venye utatumiwa hakuna venye
Simi baby girl.
That is girl.
Baby girl.
Baby girl.
utatumiwa ya nini? Hakuna venye utatumiwa ya fare na ukose kuchomwa ingine ya black tax ya wazazi.
Baby girl.
Honestly, sijawahi mtumia pesa.
Why?
But nime show my appreciation in a different way.
Oh, nice. Okay.
Buying a shirt, kubuy like jewelry. Alafu mi nafeel my dad si mtu naeza mtumia pesa. I think growing up alituonyesha he'll be the one to do all of that for you.
Nice.
And you, your money. Like we don't have conversations I do with my dad like that.
Would you want your husband to be like, if you maybe in the near future or maybe kama yuko, would you want like watu wako wakuwe na that kind of life where they don't have to kind of support you guys?
I mean, I'd want to build that life for them to a point where hata mimi nikigrow old with whoever my person will be, we don't need their support like that. Yeah, that's all I can say. Hii story ya kutuma do nini nini, at some point naanzanga kufeel like it's an obligation. It's like I have rent, I have nini, hapo umeka, I send mom money, send dad money. You know, it shouldn't be an obligation. It just needs to be an appreciation.
So which means hiyo ni black tax, which we'll talk about it,
Yeah.
Yeah.
right? Na wewe umetumia fadhi do.
Actually, mimi, there's a time my mom got sick. Eh? I think I mentioned in one of our episodes.
Yeah.
And then she was like paralyzed totally. Alafu hiyo ndo time mzae pia, so nilikwambia mzae alikuwa msema wife nini nini.
Sorry, man. Manze.
So akapatanga wife mwingine.
Alijua wa mama. Iza, sorry, I got serious.
So hiyo period of time ilifanya nikachukia dad wangu sana.
Iza, true.
Nilichukia mzae, like I didn't, you seeing whatever you're going through with your mom, and then your dad is like out there. Yes, ana provide, lakini he's not providing the way he used to. Ni kidogo sana, like 30% nyinyi na the rest of the family. Alafu saa hiyo ingine ni wife wa pili. So kuna time ikafika, job yake ikaisha, a lot happened, mama akapass nini. So nikakuwa na hiyo guilt for the longest time by the way. Nikasema mi like Usote ama nini, mi sikutumia. I was like kind of revenging, eh? Ku reduce my nini. So but I appreciate kuna time ilifika, nikajieka in the same shoes as him. Nikasema this is me, like these are my kids. Alafu such a thing is happening to my life right now. Naweza penda kenye na happen. So I just had to make peace with it. Tuka reconcile. Alafu I was lucky enough like he was there. Because unajua wase wengi patangi time ya kureconcile na wazae wao.
True.
Yeah.
Sure.
Alafu unapata like they pass away.
Yeah.
Wewe huku hagiwa na fosaga hapa. Kaa chini.
Yeah.
Ah, cheza chini,
Yeah, so actually I appreciate sana nilipata hii time ya kureconcile na mzae.
but hiyo ni, yeah, manze.
Yeah.
And it's been like, I'm so good at keeping years. It's been like 7 years strong and tumekuwa best sana.
Yeah.
That's really nice.
Tumekuwa best. So kumtumia do vile umuuliza mi like inakuwa ni priority. Mi yenyewe nikipata salo lazima tu kati yake ikuwe.
Umtumie.
Yeah.
Ai manze, hapo ni sawa.
That's really nice.
Tunaku appreciate man.
Sana, sana, sana.
Juu hiyo ni ile design mam ni msick, mzee amekuwa mess and then unakaa mnamsamea. Juu kuna wase hawana hiyo roho. Kuna watu wanachukia buda zao for bare minimum. Like buda yako amefanya tu kitu ya ufala hivi, amekuchuja kijani umeenda. Sasa unakuanga tu na support mom. Hata ile siku yenye ana dead you are not even there. You don't even feel emotions. But in real sense kama uli hiyo ni poa.
Sana.
Waga ni fiti sana, especially ukipata chance ya kureconcile na msee. Kwa sababu sasa hiyo mzigo itakuondokea. Like if anything happens,
At least me.
uko at peace, unaona?
Yeah. But I think for me, I feel it's okay, devil's advocate for a minute. I feel like it's okay for somebody to acquire like, mi sijisikii tu like, I just don't feel to reconcile with my father for one reason or the other.
Yeah.
I think mimi growing up, how I've grown up, nimeona my fair share of bad and my fair share of good. Naweza sema I have a decent relationship with my father. It's not like we're close like that. And na penye nimefika, after a little bit of time, when the traumas build and all of that, it gets to a point where you've made peace with the fact that me and my dad are tuko fiti like that.
Okay.
But it's not like I hate him. I don't resent him. I've just made peace na yeye kutokuwa to the person who I expected him to be when I was growing up, and it's very much okay. So it's okay to reconcile with it's okay to go have the conversation, kama itakuwa about drinks, nini nini, but it's also okay kukua na ile ya, you know what, you did this, ame acknowledge, haja acknowledge, it's fine.
Yeah, it is.
Nimekusamehea, but the relationship past hapa can't be.
Can't be. Oh, nice.
Yeah, it's just we're on formal basis. Ile uko fiti, niko fiti, and that's just it. And I feel like it's okay for the people who do it anyway, because I do know a few people when you for them.
That's enough.
But una, you know, sorry. Yeah.
And nilikuwa namalizia hiyo, for some people that's just enough, yeah.
Yeah, for some people that's just enough, because it's bora you're at peace and mtu mwenye umekasirikia ama mtu mwenye ulikuwa na issues with, okay, in this case your father, anajua stance yake ni hii. Anajua in case, it's not like ananichukia na ninamchukia, but in case of anything atakuja, you'll appreciate, and vice versa, but haitapita towards a certain level of, you know, yeah.
Oh, the friendship. But you know, umeleta topic ingine very sensitive. We won't talk much about it, but I would want to mention it. So most of we men, we understand that any lady mwenye ako na mashida na babake, like unapata 24, maybe walikosana, maybe wanachukiana, maybe wana nini, wana bringing a very bad vibe kwa relationship. Unapatanga huyu dem 24/7 anadharau men. So venye alichukia budake, anajua anafaa chuki, like analeta hiyo chuki kwa the spouse, the relationship.
Achukie wanaume wote. The relationship.
Number two, anakuanga very bitter na kwanza ana feeling kama you're trying to control me, you are a man, you're trying to control me. My dad couldn't control me, who are you? So unapatanga 20 ana fight
Ana fight na the dad through wewe.
Yeah.
na the dad through her. So unapataga most of men siku hizi, unapata chali when anakatia dem and then aanze kufeel ni kama kuna vibe mbaya between the dad and you and the dad and your dad, anaanzanga kupush back kwa your relationship because anaanza kuona this is unresolved issue na haitaisolviwa hadi asolve na budake.
Analeta. Yeah. Yeah.
So do you think it's very important for you to kind of just clear with your dad, make sure that you're in peace with your dad, Kila kitu iko shwari, ndo hata ukiendea bwanako uendei bwanako kaa babako.
Yeah. Upeleki. Yeah, I agree. I agree with that. And I feel like what watu wanafaa wakumbuke ni you need to heal before doing anything. Even like that's when unapatanga pia unakosana na your guy friends. For the same reason when you may mention, oh, you know, my dad alikuwa ananituma na mimi sitaki kutuma, things like that.
Yeah.
But in real sense, you're the one who's fighting that. So that's why nimesema your way of making peace inaweza kuwa mi nimekuja nimekuambia, by the way, nimekusamehea and all of that. But you know, like we're just easy. Tuko too cool like that.
Yeah. Tuko cool.
Si ati nakuchukia or anything, but imefika ile point yenye, past hapa, also you're too grown for some other things, but it's important for you to heal. However healing looks to you, ndio venye unafaa uifanye.
Oh.
And I do agree. Now people wenye hawaja heal unapata they do those type of things.
True.
Oh, my dad, oh, you know, you'll always hear that statement. Hey, unaja babangu. Oh, unajaribu kufanya kama babangu. You'll always hear those statements.
Yeah.
And that's how you know mtu haja heal.
Yeah. Na si hata dads peke
Yeah.
And also
yake, hata moms.
Yeah, hata moms.
hata msee anafaa kuwa mature enough kuseparate the two.
Exactly.
But ni hard, bro.
Hiyo ndo kitu tunafaa kuongelea pia.
Okay.
Wase watakagi kuwa accountable for their actions, which is really bad.
Yeah.
Na watakagi kuwa accountable for how they feel and what they do and how it affects those around them. Ukaweza separate the two. Mi hata ingia nawe kwa relationship ni expect uni treat venye my mom alini treat. Kwa sababu that's a different relationship.
Exactly.
Mother son is different from me and my girl. So kuna hiyo separation. Kama huyu msee hawezi separate hiyo, pia kuna katashwishi mahali.
You're in trouble. True. Very true.
I have something to say about expressing love to our parents. Kuna notion moja tumekuwa tukidiscuss hapa hivi na one imekuwa ni one sided that budako amekuhug. Unaona? But wewe umehug budako. In short najaribu kusema that have you expressed your love?
Zek.
Eh? Have you expressed your love? Because personally, and I think I can relate with you, Manasseh and Chalo, is that mi mwenyewe sikuwa na good relationship na budangu.
Chalo.
I think as early as from class 4. Most of the time nilikuwa boarding school, nikirudi hivi mtaani sipatani na mzae. Mzae pia ameenda kusaka Narok. You can enjoy. So mzae alikuwa aingia kichakani. Anyway, going forward, over time hatuku build your relationship.
The relationship.
So as I'm speaking right now, penye nimefika age yangu, nimekaa nimerealize that kuna venye wazae wetu walilelewa kitambo na their kind of love. Unaona, maybe it was tough love.
Yeah, true.
Na that is the same thing
Anakurushia.
anakurushia. But then right now you want a different kind of relationship with your dad. Unaona? So after thinking about that thing, even nikajiambia then I'll have to bridge that gap. Yeah, easy bridge.
Be the bigger person.
Because yeah, be the bigger person.
Ah,
True, because
Yeah.
man.
that's what he's always known. Unakumbuka hata ile time tukisema for them providing, kutuambia we pass, kuwa chop nini nini.
Yeah. Hiyo ndio ilikuwa their form of love.
Hiyo ndo yeye ana feel inafaa kukua. So na sisi tuna reciprocate hiyo love ati by pia si kumchotea.
Oh, yeah.
That's not it. Tumuonyeshe na ile njia yetu.
It's past that.
Kuna dem niliona juzi on Twitter, she did a whole thread ya venye budake alitoka Cuba akaingia US, kuwatafutia, kuwaprovidea and all that.
Yeah.
Budake hakuwahi soma, hata hajui kuspell, hata hajui kuandika jina yake, hata hajui kusoma yani. But since yeye dem amegrow, amekuja akakuwa mode, sahii anafunza budake.
That.
Na imefanya bond yao ikagrow, akajua buda more than she thought, na akajua a different side of, ime strengthen relationship in short. So yeye ndo version yake ya kumshow love,
Yeah.
Cooperation.
kumuappreciate. The dad alikuwa tu ni kuhustle hustle, he never got to school, he never got that chance.
True.
So yeye alimfunza kuandika, kusoma hadi jina yake, as in ilikuwa noma kwa naezo.
Na niulize, for instance kama buda yuko and then kuna responsibilities zenye yeye ndo anafaa kufanya, like kama angekuwa hai ni angekuwa anafanya kufanya hizo vitu zenye anafaa kufanya ni kumu appreciate.
Yeah, in a way, if you feel like you're doing What he was supposed to do and you're doing it willingly, na unafeel ni kama ina fill your void, then it's very perfectly okay and you're actually unambamba heaven, unaona?
Yeah. Because you're protecting and you're providing his role. Hiyo ilikuwa role yake, so
Yeah.
Serving.
ume step up to take his role, so you're honoring him in a way.
Kwa
I
In a way.
sababu unajua unaweza kosa chance ya kumappreciate.
think so.
Unajua vile tu tunasemanga ulikuwa unaombaga do kitambo, unaambiwa hakuna na ni payday. Sahii ulilipwa nini na una kitu. So we mwenyewe hata ujiamini ukijiambia una do. Unaget? Sahii
Yeah.
Yeah.
ukigrow ndio unaanza kuappreciate. Manze huyu buda by the way alikuwa anapitia vitu mob, sikuwa najua hii, nilikuwa mtoi, sikuwa najua.
True.
So angekuwa ningemfanyia hivi, so maybe unachukua another channel.
Yeah.
Na maybe unafanya kama madhe huko, na ulikuwa unajua maybe buda angemprovidea place ya kuishi ama angembuyia kitu fulani, unaanza kutake up those things.
Yako.
I think pia hiyo ni njia ingine ya kuappreciate wase wenye wanaweza kuwa wana chance ya kureconcile na budake ama hakupata chance ya kumappreciate senye alikuwa hai.
Ina ni
Yeah.
Unaona?
That goes to the fact that, adding on that, ni kama kusema when you do something good according to our society, ni watu watasemaje? Your parents raised you well. Unaona? So if you're providing for your family ama for the people around you, ndio atasema nye budako alikuraise fiti.
Alikuraise well.
So it's you're passing that nini, it's like you're appreciating your dad in a
Alikuraise fit, yeah.
You know.
Different way.
different manner.
Yeah.
Yeah.
Ah.
Mi juu fathe aliserve na buda umse, right? Najua alikuwa soja. Hiyo tough love ilikuwa. Na kwanza unajua ni tough love ya kuzaliwa venye alilelewa akiwa mjunior and then tena kuingia jeshi. They believed hafai kuhug. Budangu ungemhug angekuweka gun, not today, nigga. No, like alikuwa like
We don't do that here.
We don't do that here.
We don't do that shit here.
piga press ups, bro. Piga press ups.
Infinity.
Unaona? Father alikuwa na, like alikuwa mzai ni mse mcool, si ati ni mkali, lakini ukali yake inakuwa ni inatulizwa na madhi peke yake. Hakuna mtu mwingine angetuliza hasira ya mzae, unaona? So alikuwa akikasirika kila mtu anatoka nje, mnaenda mtarudi jioni madhe akikam, unaona? Juu madhe ndo anam cool down, unaona? So ulikuwa unapata saa hii venye mzae ameretire, I really want to know my dad. I really want to be with him. I really want to help him in every way possible. Unajua wazae they don't ask. Hata kupiga simu akwambie, "Hey, kijana yangu niko njaa sijui nini zi."
They don't.
They don't. Utaenda tu ocho upate mzae amecharara, unaangalia hivi viatu na mzae, "Hey, father. Gikomba yote nimeingia, mimi najua Gikomba mzima, najua mashop zote tao za viatu kalikali. Huwezi vaa vitu zinakaa hivi, unaenda unamshikia.
Yeah.
Unamshikia.
Mnabonga mzae, unapata mzae, kumbe mzae upendaga nini, unaona? Mzae hapendi hii, mzae anapenda hii, and then ile hasira yake inakujanga hivi, kuituliza ni hivi. Sasa ndio unakam kurealize kumpenda na unataka tu uone ako happy 24/7. Hutaki hata mtu amsumbue.
Yeah.
It's very important for we young people to understand that time is really not on their side. Ni wanaget kukua wazee, na as much as tunaendelea kutafuta Nairobi, it's not easy. Manze unatafuta 2 years hujarudi ocha, unapata mzae alizeeka, nywele za white zimeanza kutokea nini, mzae ashaanza kuongea kistammer, akianza kunuka uzee.
Na funny thing, hata hawasemagi wakiwa na uto tushida, hata illness hawasemi mpaka wewe ufish ama ufind
Hawasemangi, of course. Hawasemi.
Yeah.
out. Na ukibuild na relationship utakam
Banza.
Utajua.
kumjua, kuona. Mi hata kuna time nakaaga hivi sijapiga, unajua life gets in the way, ndio maana si lose friendship, so utashindaga
Yeah.
Mm.
ukikeep track, keep track. Kuna time naweza kaa hivi sijapigia mzae na while, nikimpigia hivi ananipasha kwanza,
Yeah. Kwani hata unjuliangi?
unjuli hali mpaka una feel, so haifai hivyo. So mi try as much as unajua kuna ile venye unaweza sema, ah, si ni two sided pia, ungetaka kunjulia hali ungepiga simu zia effort pia.
Mm.
True, true.
Pia maybe ana mambo yake, anaona sitaki kusumbua life yako,
Yeah.
Yeah.
lakini we muonyeshe uko na slot kwa life, ako na a slot in your life.
In your life.
So na kaga hivi nakosa kumpigia
Inakuwa ni tricks.
Kesi.
Na lakini unajua tena kuna wazazi wengine wanafaa understand.
kesi.
Wazazi wengine wanafaa understand as much as tunafaa tukue compassionate, tunafaa tukue the bigger people, tunafaa tufanye everything. Sisi ndio tunafaa tupush your love. Unaona? But pia wazazi wengine wanakuwa sasa Kuna si babangu ama mamangu, but kuna wazazi wengine huko nje wanaanzanga extortion sasa. Unaona kama Yaya Toure, ilikuwa ni Yaya Toure ama ilikuwa ni Adebayor? Wazazi wake walikuwa walimtoanisha hadi akasota. Like international players, ulisikia hiyo story?
Yeah.
So unapata mzazi ameshindia amekuitisha, anajua si mtoto wangu anafanya kazi, nipe, nipe. Hataki kujua hata kama una grow. But because ni hao wazungu tu walileta hizo mabibilia hizo tu, which we'll talk about it, ndo walifanya hadi sahii wazazi wetu hawezi tengeneza generational wealth.
Na unapata
Walitubeba kila kitu, na hata kama masomo walitupea, walitupea masomo tu ya kujisustain, si ya kukusaidia uweze kukua mtu, right? Sahii hata ukakam na innovation, a very serious innovation, nani anateka hata, nani hata anafikiria kuiangalia? Lakini ukienda unaambiwa usome ABCD, unasoma historia ya US, unasoma historia ya UK. Bado tunafanya, bado hata Scratch ndo tumeanza juzi kufanya coding.
Na thorax. Thorax na abdomen.
Thorax na abdomen.
Unachora heart na masikio.
Exactly. Wazazi wetu walifunzwa vitu useless kwa shule. Alafu mzae wangu kwanza alikuwa anasema, mi unajua nimeenda hadi O level. Sijui O level
Form 6.
Form 7.
ilikuwa wapi?
Form 6.
Form 6, form 7.
Yeah.
Yeah.
Form 5, form 6.
Z, imefika 6.
Form 5, form 6.
Oh, form 6.
Ni 5 na 6.
Hutaki misinformation.
Mzae basi alienjoy.
Alikuwa enjoy.
Sawa. Saa unapata vitu tunafunzwa haziwezi tengeneza generational wealth. First of all, hatuna maadili. Hatufunzwi maadili. Si tumetoka kusema tu sahii shule tunafunzwa CRE, but hatufunzwi humanity, right? Tunafunzwa hizo mathematics zingine very basic, right? Si mathematics yenye sahii wewe ulifunzwa square root, umeitumia wapi?
Hakuna mali nimeitumia kwa life.
Calculus.
Calculus.
Oh, calculus of course iko maybe mahali
Differentiation, sijui nini.
Z,
pengine.
Wapi?
bro, mimi nilikuwa nafanya nini course ya upishi. Bro, na fourth year napata calculus kwa nini kwa najiuliza sasa mimi naenda kukuwa chef, bro.
You know.
Calculus inaingilia.
Fuck am I doing with calculus hapa bana, unaona?
Yeah. Kwanza hata wacha hata hivyo. Calculus ni poa, mathematics is very okay. History ya US
US.
Ya US, ya Brit.
nafanyia nini?
Na Brito.
Ati nani alitucolonize? Na alafu mnaambiwa wanaiwhitewash, wanaitwa exactly.
Na wanai whitewash au wakae wazuri.
Hakuna venye tunaweza tengeneza generational wealth.
Si wenyewe tujui history yetu fiti.
Hakuna, juu ile suppression. Na by the way tutaongelea hii, tutaongelea hiyo story in the next coming session.
Yeah, of course. Yeah, lazima.
Yeah, the white man.
Yeah, the white man. Hakuna venye sahii tumegrow, white man. We have grown. I'm telling you, if you think that we are not
Wewe mbona umevaa t-shirt ya white hapo?
We know ourselves.
growing, we are growing. Yeah, now we need to change our system, we need to change our beliefs, we need to change everything from, like, tunafaa tuanze from chini, si ndio? Hadi juu, kwa sababu bottoms up,
Bottoms up.
Z, Z, Z.
Umevuka chama.
Bottoms up haiwezi. Mi ni mtu baba, useme hivyo. Sasa niko tayari, achana na baba, achana na Raila, mi niko tayari kukufa.
Uko tayari kukufa?
Sasa Raila ni mpoa, Ruto ni mpoa, so lazima nisafishe. Na Rigathi ni mpoa. Kwanza Rigathi ni Riggy G ni mpoa.
Riggy G.
Eh.
Yeah. Si, ama unafikiria kwa nini mzazi wako hajatengenezesha hizo fourth generation wealth? Bible imesema.
Honestly, kenye tumesema hawakuwa na information.
Yeah.
Yeye alikuwa anajua the only thing anafaa afanye ni amake sure wewe umesoma. Kama wewe umesoma, wewe utatengeneza.
Yeah, umpe kidogo.
You see, lakini pia hao hawaelewi. Pia sisi, to be honest, ile education pia sisi tumepata hatujafundishwa hizo vitu. Saa hizi ndio tunaanza kujifunza.
Yeah.
Yeah.
Like kuna beshte yako fulani anakuambia mimi hata sikuenda shule. Kwanza watu wenye hawakwenda shule, they always have the best businesses. Unasikia, mimi nilianzisha biashara yangu, watu hawakuanzisha biashara na one chicken. Kama ni tunawajua, you get?
One,
Ruto.
Ndio mapresident sai.
Guy ni president.
Cheki.
Kata hiyo part.
Nikate. Tuanze, anza tena.
Wanasema watu wa chicken moja
Ushachoma.
Watu wa chicken moja.
ni ulikuwa unaendelea.
But yeah, na feel that's hiyo ndio kitu moja ilichangia. As much as kuna wale wenye they did build generational wealth. Unajua hatuwezi kaa tuseme ati wote hawakufunzwa nini nini, but pia hatuwezi kaa tuseme tunawa blame cause hawakukaa na wenye walifunzwa ama kitu kama hiyo.
Yeah.
But I think that that's the main thing. For them walikuwa na focus on lazima ni make sure niko na enough money for mtoto wangu aende form 1. Alafu unapata sisi ni wale watu tuligrow, oh, huyu anaingia form 1, huyu anaingia class 8, huyu anaingia sasa baby, baby, you know, like, so uko na levels of Watoto wako wote wako na different levels.
Manze. So,
So you need to pay fees, you need to buy books, lazima mtoto wako mmoja amekwambia mi nataka ta fees, huu mwingine you know. So there's manze, so for him ama alikuwa anakaa akijua lazima wapate as long as wanapata, as long as wanapata.
Corruption imefinya mshahara yake.
So I think that's why possibly hawakuweza kuni
Sindio Abedi una konka.
Mi kwanza na beef na nyinyi bana.
Your word of the day, umemaliza kizungu leo.
Manze, tumedigress away na this was a Father's Day bana.
Hey. Oh.
Tuanze kuingia kwa generational wealth.
Pole, poleni sana, poleni sana.
Yeah, manze.
Samahani.
Turudi back to expressing love.
Ni vile,
Yeah.
Like, but unajua, unacheki why we are saying this. Some people think that they are not loved because wazazi hawakuwapea nini, hawakuwapea enough
The life.
yeah.
ya kukua. No wonder tunaongelea generational wealth, because hiyo generational wealth saa zingine ni cause of your bitterness. No wonder uko hapa na nani, mtoto wa Uhuru ako mali yako, mtoto wa nani ako, tuseme Ruto, juu Ruto alianza huku chini, hivo, right?
Mtoto wa Uhuru.
So hata wewe budako huwezi sema ati babu yako alikuwa anatoa, hakuwa anatafuta shaki, ana grab. Si, yani, si, anacheza tu twist.
Alikuwa anacheza twist kule disco. Watu wakiiba mashamba.
Watu wakiiba mashamba zizi, haikuwa hivyo. Babu yako alitry, wazazi wetu walitry, they have tried.
Yeah, true.
Same, yeah, same way we are trying it.
We really, yeah, we need to appreciate that. Kuna wengine hawakutry, walikuwa tu wanaza ovyo, si wote walikuwa tu best, but still you need to appreciate them.
Yeah.
Black tax ndio pia ni story tuko, ndo no wonder tuko tunasema hiyo black tax, kwani wanatuitisha hiyo do 24/7? Is it mandatory for me to give my parents something, or maybe out of goodwill, daddy, mi naona hata umwambii, unamtumia tu, "Hey, kijana wangu, nimeona hapo umenitumia," unamwambia, "Hey, dad, hiyo kunywa soda."
Namtumia tu.
Si ati lazima every end month ujiekee budget, na usipotuma mzazi anang'oa mbaya, kwambia unaniacha tu nikufe, eh?
'Cause unajua pia kuna vile utamzoesha sasa atajua gani aje lazima ikam.
Lazima ikuje.
Eh, lazima ikam.
So ni poa tukijaribu these other things tumeongelea.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Make frequent calls. You like get to know the kind of person he is. Unajua unaweza kube grow your whole life and you don't know your father. Unajua kwa tu jina yake. Yeah, so it's important for these other things.
True. Yeah.
Yeah.
And these guys have stories for days.
Man.
Mi na time ile time budangu, okay, before ahame from where we grew up, kuna ka joint walikuwa napenda sana hiyo area Pango. Nilikuwa napenda kumtime hiyo time ako hiyo place, ashapiga bia mbili, naenda namtafuta, tunaekelea kanyama hapo, tunapiga pole pole. Mi of course nakunywa Stoney, anakunywa bia zake. Alikuwa na open up, ananipea stories for days, as in experiences alipitia in life, job, vitu kaa hizo, ndo akuwe mahali yuko. Mpaka na saa zingine nakaaga hivi naanza kuona vitu nafanya, nasikia ati hey, kidogo inanilemea, nakumbuka nasema yenyewe huyu msee aliniteach resilience, mbona ni nisipush?
Nisipush. True.
So hizo convos husaidia as much as ata impart hiyo knowledge ya, as in hiyo soma soma soma, we need to talk to them more. Mi hizo vitu zinisaidia sana.
Yeah.
The more tumeongea naye, the more nimekuwa nikiopen up akili yangu to life.
Yeah, waga muhimu, waga muhimu sana.
Budako alikuwa mjanja.
Niko na
Buda zetu pia alikuwa janja, lakini budako kwanza akikata.
Ah, story mbaya.
So,
Alafu sasa akikata ile sasa ya kukata ile kabisa, asiwochi wewe, usiwochi akikata
Anaanza kudance. Oh.
mwili waga inastaga kutoka hapa mpaka juu. So anaweza, alafu kizungu yake ndo sasa inatoka, anaingia kwa keja, anatupata hapo, anaenda anaweka ka food. "You guys are okay?" Hapa ameroot chini, hapa songi, lakini huku juu
Iko tu hivi.
I think
Kigeko.
mpaka uione tu ndo, lakini alikuwa ananibamba sana mse.
Yeah. Ah, nice.
Ananibamba sana, yuko bado.
Nice.
Correction.
At some point mi naweza sema I've had one of the most interesting times na mzae. Kwa time mzae ameingia tu mtaani, amepiga zake za kawaida, ameingia kejani. So hiyo time niliamua tu kumengage. Nikaanza kumuuliza stori za kitambo. Namuuliza yeye ni aje, ulipatanaje na mama? Unaget? Sasa anaanza kuexplainia history yake. Venye alipiga hustle, venye aliona mamako, venye alimcheki, venye akamdai, akasema. So and then kwa hiyo conversation, mother pia kwa hapo. Ushaona sasa una flirt.
And then wana rekindle hizo memories.
Oh, memories, yeah.
Manze, it's one of the nicest moment nishaikuwa nayo.
Awesome.
Manze, tulipiga story kuanzia around saa 6 mpaka 5.
Nice.
Hiyo ni
Na after that day mzee akanichapia, "Manze, this is the best moment I've had."
Yeah.
So nikasema hizi ni vitu this is how you engage your dads and you get to learn a lot.
Yeah, your parents. Yeah.
Hiyo ni fiti sana.
But unacheki social media sana sana, kwanza Twitter. Hawa si wanakwanga wameimpose moral standards na bitterness ya maisha yao kwa kila msee kwa timeline. Mtu anakuja anakwambia venye anachukia babake na kila mtu anafaa achukie babake because babake sijui alifanyaga nini. Anachukia mamake kwa sababu, na unajua tena kila msee, kwa sababu msee ako na sijui 27,000 followers, unaanza pia wewe sasa kuanza kufikiria venye unafaa uchukie mzazi wako juu alifanya 1 2 3. TikTok mtu anaanza tu kudharau, like kuna challenge tu inakam ya kudharau mzazi, ya kufanya nini. People should really understand and wanafaa warudi nyuma waget kukumbuka venye hawa wazazi wamesuffer.
Yeah, alafu
Kukumbuka huu mtu si mtoto wako, huu mtu si brother yako, huu ni mzazi, man.
kila mtu ako na experience yake na, ni personal, yani ni wewe tu, wewe ndo ulipitia okay, vitu zinaweza kuwa similar, but vile budako alikuwa na handle kitu fulani si vile buda mtu mwingine alikuwa na handle kitu fulani, unaona?
Individually. That's true. Yeah.
Na mi hata I think Drew anaweza kuambia mimi sijawahi taka kuonyesha msee ni kama mabuda ni wabaya. Like the fact that mimi siko na relationship poa, mu envy relationship yake na budake kwa sababu he can pick the good things from his dad, na pia zile vitu aliona budake hakufanya right now he will not do them.
Yeah.
Unaona? Una get like ufai kuchochwa na msee kufanya kitu kwanza ukiwa mtu mzima na ni kitu wewe unaweza jisaidia.
Yeah.
Kila mtu ako na experience yake tofauti.
That's true.
Unaona?
Yeah.
Kuna mtu apandangi matatu kwa sababu makonda huongea mbaya. Una get? Sasa akisema hivyo we hujaiongeleshwa mbaya.
Huwezi kosa kupanda matatu.
Una get? Sasa utatembeanga mpaka tao ati juu best yako aliongeleshwa vibaya.
Au do hivyo.
Unaona? Hiyo yani ni kila mtu anafaa ajue, ni common sense.
Yeah. Ni common sense.
Ni common sense, eh.
Yeah, thank you.
The common sense is not common to everyone.
Hiyo sasa ndo
Hiyo kwanza ni ya Wanaija.
Tuko na philosopher.
Common sense is not common.
No common for everyone.
It's not common.
No common.
But I feel like hiyo kitu ya watu kuemulate watu wanaona on social media, people need to be aware of self.
Hiyo
Like unafaa ukae ukijua this and this happened to me, and just because it happened to me, alafu sawa unaweza pata people in the same construct, oh, it to happen here, we are sharing the same story.
Yeah. Yeah.
So mtakaa in that bubble for so long, lakini we una feel, hey, it's time for me to move out of it.
Yeah.
Lakini haujitoi because si niko na squad, my gang gang inasema tusitoke.
Yeah.
Yeah, and in real sense for you penye umefika, maybe like mzae wako ni mgonjwa, and for you una feel, hey, if I don't do this now, then nimeharibu, like ata pass without me having made peace with it.
Tukae hapo. Yeah. Yeah.
Lakini because social media, because my bunch of friends, because hawa wanasema, you won't do it.
Yeah.
So wanafaa move away from what you see on social media, because at the end of the day mi naweza kakuonyesha, hey, I'm happy ni nini, but inside I'm hurting.
You won't do it. You're hurting.
Yeah.
Yeah.
I'm inside, I'm just a bitter person. Na watu wanafaa wajue what you feed your mind, your mind automatically starts growing in itself and growing in you. So now you start exhuming the same negative energy yenye mtu amekuwa akikuonyesha,
True. Yeah, whatever you've
Akikuimposia.
which is very toxic.
been consuming. True.
It is.
So on social media unafaa ukijue, okay, this is social media, but then me as Juliet niko hivi na hivi na hivi.
Anyway.
If this doesn't make sense to me, and maybe ni mtu umekuwa ukizoea, like huu ni mtu mwenye akiongeanga it makes sense. It's like, hey, that's it. But then in this one statement amesema hapana. It's okay to be like hapana, hiyo nayo I won't take,
Kata. True.
Yeah.
And venye umesema tu, like for Drew, unasema he takes the good lakini the bad he doesn't do. That's because on us, on like a personal level, ama what I understand is for him amechoose kufanya kusema this is good and this is bad. So mi nachukua hii na sichukui hii, and that's like a form of being self-aware, I think. Yeah.
Realization. That's true.
It also goes with the fact that ukisema to expressing love to our parents, then, or to rather to our fathers, what are we also learning from them, and how should we express our love to our kids? Unaona? Because you being a father, how do you express that love to your kids? Now the same thing, you pick the positive Do away with the negative, and then once uko na mtoi wako, unajaribu ku mold In a better way.
In a better way.
Yeah, by the way, umse huwa na big up sana.
True.
Na kubig up leo kwa screen juu.
Wamama wanalia.
Umse ukiona vile anachunga mtoi wake, unaweza feel he's doing his best.
Wallahi billahi, na si uongo.
He's doing his best.
Si uongo, wallahi.
Wallahi.
Wallahi billahi. Nile umse niliona naye kucheza ball, yani vile anachunga huyo mtoi nasema shit.
Itabidi nimekuwa na watatu.
Yani anakabeba, yani na anamsikiza.
Bana. Huo ni personal bana.
Unaona ile
Na hiyo inafaa ikuwe inaenda kwa all the deadbeat dads huku nje. Manze mnafaa mwende siku moja tu maternity tu hapo, maternity tu hapo nje tu kwa bench. Mkae tu mjifanye kama mnaenda kuona wagonjwa, msikie venye madamu hupiga nduru huko ndani. It's not an easy thing, bro. It's the most heartbreaking thing you'll ever, hata huwezi imagine. Unaget? So venye mi budangu alikuwa mkali kwangu, which is okay. Sometimes mi hukuwa mkali kwa mtoi wangu. Serious by the way, inakuwa ni kidevu. Anajua. Hadi ananiambia hiyo, juzi nilimwahi, alifanya ufala, akaniambia, akaambia mamake, "Mam, dada amekill it." Amekill it nini? Amekill it bam bam. Yani because alikuwa amekosea. Lakini unampiga responsibly. We mpigi tu vile tulikuwa tunapigwa. Mi budangu karibu anidunge macho. Madhe kidogo anivunje mguu, unaona? Like, tulikuwa tunapigwa ile design ya, si nakwambia budangu nilidhani ananihug, kumbe Brock Lesnar.
Brock Lesnar.
Hadi akakimbia akafanya ile design ya, unaona? Kani, unaona? Lakini mtoi wangu siwezi mpiga hizo madesign. So, hao ma deadbeat dads wanafaa understand that watoi, mtoi si baggage. Na watoi, hakuna mtoi, mtoi hajakosea. Unaona? Kama mlikosana na mamake, well and good, but huyu mtoi, tafadhali mtake care. Huyu mtoi, ukiangalia venye mtoi ana grow na anakuwa, manze ana take a lot of things kwa society. So usipokuwa hapo kutoa hizo uchafu zenye zinamuingia kwa brains na huyu mtoi atakuwa tu kitu ingine. Na huyu mtoi mzee anaweza kuwa mwizi, anaweza kuwa anything. To try as much as possible. Just hiyo kidogo yenye uko nayo atakula. Huyu mtoi ukimwambia, "Baba, sina do, twende tukule mandazi," atakula huo mandazi. To try as much as possible kukua tu wasee wa true. Unaget? Kama unasikia huyu mtoi huwezi mlea na mamake ako na one month, enda Marie Stopes or something. Do something, ama vaa condom, right?
Yeah.
Usijingize tu hapo kimalamala.
Condomize.
The moment unajua huyu mtoi amekam, tafadhali mtake care. Manze, it's the most, you know, lovely thing to, hata by the way, kwanza we ni baba lai, si ndio?
Baba lai,
Yani kuembrace huo mtoi, kumlove, kunini, anakusikia, anakuemulate nini, it's the best.
Niliona mnajiita young fathers.
Yeah.
Ndo sisi. Mi kitu naweza sema ni kama parting shot yangu, there is so much we go through in life.
Yeah.
And what we make of it is dependent on us.
Yeah.
Choices, mali crowds unajiimmerse nazo, experiences umepitia. Si kumaanisha since ulipata ABC, uilimit hapo, ongeza. Fanya more than that. Pitisha, fanya D, E, F and whatever. Si ati juu ulikuwa unapigwa, pia ukuwe that type of person to your kid. We are unlearning, we are using their mistakes and their experiences zenye si tulipitia as kids in our journey as young fathers. And kunurture huyo mtoi in what you lacked and what you would have wanted. So hiyo ndo mi kitu tu naweza sema, si ati juu ulipitia mabaya, pia mtoi atapata mabaya. Choose the good and do right by the kid. And ukiweza mend relationships with your folks, or show them the kind of love you would have wanted them to give you by giving it back and by also giving it to your kid.
folks, True.
Yeah, you can learn a lot by being friends with your parents.
Yeah, that's true, mazee. Me, what I can say, eh? Let's not judge our parents based on the negative side, vile tumesema. Because at the end of the day, we are all human beings. Si hufanya makosa. And so, let's not judge our parents based on that. Sana sana mabuda. Mi mwenyewe, like, nimesema it's been 7 years since I knew him na tumekuwa mabeste.
Hizo miaka zingine zote nimekuwa nikimchukia zilikuwa mob. Na hakuna kitu fiti iliniletea, like there's no positive thing that came out of it. So basically tupende wazae maze. Alafu I think tunafaa tuongeze Father's Day maze. Inakuwa ni kama mara moja kwa mwaka.
Manze.
Bana.
Mother's Day inakuwa ni ngapi? Kama 17.
Mara 78.
Na bado Father's Day ni madem bado wanachukua bana.
Aje.
Kuna play both roles.
Inakuwa ati I'm the father who...
Wanasema I'm the father. Eh?
But yeah.
Lakini kuna wenye wana play both roles which bado tuna appreciate sana.
Yeah.
Na appreciate kabisa kabisa.
Sana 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 by the way. Yeah.
Yeah. So I think that's it for me.
On my part, be there for your kids as a father. That's the first thing. It doesn't matter. Just spend enough time with your kids because you might be okay, unaweza kosa kwa familia a lot of times because una hustle, but kuna ile quality time. Inaweza kuwa ni 1 hour, but acha ikuwe quality time. Usikuwe unaingia kwa hao na the moment unaingia hivi kwa hao, watu wengi wanakimbia kuingia chini ya kiti because watu wanaogopa mzae. Unaona? That's the first take. Second take ni make peace with who you are. Make peace with your parents, make peace with your dad, and then get to learn to know them. Get to know them first, and then, yeah.
Hapo sawa.
Kuna kitu nimesema imenikumbusha a book I've read inaitwa A New Earth. Really good book. And kuko na a chapter that speaks about parenting and all that. Na kuna kitu inaitwa pain bodies. So pain bodies is ni vitu zenye kids take away from their parents when they are really young. And all of us probably have taken away things from our parents. But they take away from their parents when they are really young. And when they're growing up, they grow up with those things inside without them having chosen to do it. What it means, they gave an example of, tuseme mko kwa nyumba, like wewe na your wife, for example, you're fighting. Your kid maybe hata ni mdogo, like amezaliwa, but your kid will take away the energy that you and your fighting and you and your spouse are having at that particular moment. And that's why unapata mtoto anaanza kulia. Like alipeana, so the book is very elaborative because napeana examples that actually did happen. So na alikuwa anasema, so this kid ana grow akijua my parents are not okay and this is the type of energy that they are giving me. So if you do not resolve it, then your kid grows up with that. And so that thing is called a pain body.
Yeah.
So I think what I mean, the long and short is, do right by your kids the best possible way.
Okay.
Venye tu umesema, mmoja wenyu amesema, we can't blame our parents for how they raised us. They did the best that they could, because even venye pia hao walizaliwa.
Wali.
But since us, we know better, we are doing better, tuko na podcasts kama hizi zenye zina educate people. So you just need to do better.
Yeah.
Last week pia kuna kitu enye I came across and it said, no one should impose negativity on someone the same way you don't impose bad breath to someone.
Allah.
And when you impose bad breath on someone, you as a person decide to wash your mouth because you will make that person more comfortable. The same way you need to wash away negativity so that you now don't impose that on somebody.
Yeah. That's awesome.
So it's like the long and short is how you want your kids to grow, wewe unafaa waonyeshe. Like you just do better.
Yeah.
If your father alifanya hivi, then don't do. Take the good, leave the bad. And when somebody else alisema, I think Chalo ndo alisema, you can't teach also, I mean, you can't teach a dog new tricks, an old dog new tricks. They don't have the knowledge that we have, but si tuko nayo. So I think sisi ndo tunafaa tuambie our parents, hapa ulikosea, ni sawa, like it's not like there's no wahala, but you know, like
You can talk about it.
Yeah.
yeah, we can talk about it. We can aweze kupiga, alafu considering saizi wewe ni grown up, mzee wako hawezi kakwambia wewe ni nini hizo ananiambia, because for some of you here, your parents, so you are speaking from a person who is parenting and they parented.
Ni wazee hawezi kupiga. Kwanza sahi.
But pia tusiende na ile ubaya ya, ati oh, ukufanya, because they didn't know. And now that you've made them aware that they do, aka acknowledge, then let that be put under the rugs or whatever, and then iko fiti.
Yeah.
So you need to do the same thing too for your kids, I guess.
That's so amazing. Wamama wanalia. Wacha umekuwa serious sana. Wacha to be okay.
Nilijua hapo tunaenda.
So my parting shot, to be very, like, this is very brief. We are not on this earth Ku govern, you know, ku govern watu wetu ama bibi zetu ama our spouses, right? Or our kids, kushindia tu tumwa govern, tumwa protect, tumewapea. No, that's not our purpose in this life. The purpose in this life ni kukumake wewe uko independent. So if your father hakuweza kukumake uko independent, we're very sorry, but you need to make your kids or your spouse, right, be very independent. Ndo hata ukikufa ama kitu ikuhappenie, they can feed themselves, they can be themselves, they can be on this earth and survive. So tufanye hivyo tu, sawa?
Kabisa.
Kweli, na vile Juliet amesema, walitu raise the best way they knew. Na hii sasa sisi tunaona ndio the best way we know. Watoi wetu probably watakuwa na vitu zingine watataka kutuambia.
Kwa jina.
So none of us is really perfect.
Yes.
But let's all try to do the best that we can.
Hapo sawa, Steve hapa.
Jenkins, the guest.
Abedi.
Charles hapa.
Before niseme jina, first off, apologies for last week's episode.
Bana, makosa ni yangu.
Editorial staff.
Anyway, but we had to do what we had to do at that time, na bora content ilitoka na mlisikia.
Yeah.
Yeah.
Yeah, some difficulties came through, but tulijaribu sana. Poleni ka tuliwaangusha, but from now on the best is coming.
Nice.
Oh, naitwa Drew.
Yeah.
And big up to all the subscribers.
Yeah.
Please, kama uja subscribe, subscribe, like, share, comment.
Comment.
Kuna vile tunapata views mpaka thao na subscribers hawasongi.
Yo.
Wewe unaye watch na huja subscribe, wewe ni mwizi, tafadhali jipeleke police station.
Yes. Mwizi wa content.
Wewe ni mwizi wa content. Please subscribe. Naitwa Mlami. Peace.
Peace out.
Peace out.
Wazi man.
Wamama wanalia.
It's an episode. Haya.
High five.
Ah.